Moja ya jambo ambalo limekuwa likijadiliwa ni Yanga kushinda bao moja na kupata alama tatu. Kama umekuwa mfuatiliaji mzuri wa mitandao ya kijamii umeshuhudia mjadala huu, watu wakizungumza nini Yanga kimewapata bao moja moja baada ya kushinda mabao mawili dhidi ya Kagera Sugar kwenye mchezo wao uliofuata dhidi ya Kengold wakashinda bao moja, wakaenda wakashinda tena bao moja dhidi ya KMC. Sasa watu wamekuwa wakijiuliza, lakini imefikia hatua kocha yeye mwenyewe anasema anaridhika na kiwango cha timu kwa sababu wanatengeneza matokeo, wanatengeneza nafasi na kuna muda anazitumia, lakini wapinzani wanakuwa bora. Lakini imeonekana baadhi ya watu kuwa na maswali juu ya Yanga Sports Club, kwa nini wanafunga bao moja. Ukweli ni kwamba mpira wa miguu ni mchezo ambao kila mmoja anaushuhudia wa wazi sana, kama ambavyo Simba wao walipata bao moja, ukiangalia na ugumu wa mechi, basi huenda hiki ndicho ambacho wanapitia Yanga. Lakini kwa upande wako wewe mtazamaji wa Tam Online TV, unaweza ukawa na maoni yako ya kutuambia nini hasa unakiona, nini shida kwa Yanga kuondoka na bao moja moja, licha ya kwamba kocha anasema kwamba yeye anaridhika na kikosi chake na uwezo ambao anauonyesha na hana shaka ya kwamba wanacheza vizuri, lakini wanatengeneza nafasi ambazo wapinzani wanakuwa imara kuzitatua. Hii ni Tam Online TV, usiache kusubscribe, like na kucomment.